Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, sababu ni zako e Bwana. Umesaidia hawa washirika, mfalme wetu na baba wetu, kuwafikisha sandi ya siku ya leo kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Bwana Yesu, tunaposoma neno lako, licha ya kuchelewa kuhubiri katika YouTube, tusamehe, utuoshe kwa damu ya Kristo. Nayo hii neno ikawa manufaa juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya wajukuu wetu, na juu ya watoto wanayetuita guka, wanayetuita anko, wanayetuita baba na watakayetuita baba mara ya pili. Mfalme, kwa rehema zako Baba wa mbinguni uliyeumba mbingu na vitu vyote viliomo kwa siku sita, Mfalme, tunakuinua juu, tunakupa heshima. Karibu ndani ya neno hili tusaidie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wake ni verse namba 16. Biblia inasema hivi: Nabii akajibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale pamoja nao. Tarudia. Nabii akajibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja na hao. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa wale walio upande wa Kristo. Ni baada ya Elisha na Gehazi kwenda katika vita fulani ambao ni ya kupigana katika ukombozi, katika generation, katika madhabahu, katika kupigana vita. Wanataka watoke katika madhabahu ili wapigane vita, ili waweze kuvuka katika eneo fulani. Maandiko inasema vizuri, Gehazi akaangalia katika macho ya kimwili, akaona ya kwamba adui ni wengi, akaona ya kwamba wadui wanakuja, akaona ya kwamba hawa maadui wamekuja ni wengi, na akaona kwamba hawa maadui wataweza kuwaweza. Maandiko inasema vizuri, alipoona kwamba watawaweza, hapo ndipo akaingiwa na kitu kinaitwa shaka, ama akaingiwa kitu kinaitwa shaka ama doubt, ama kutokuamini. Unajua, wakati mwanadamu anapoona na macho ya mwili huwa anaonaga ni kama hapa sitaweza, ni kama hapa nitawezwa, ni kama hapa iwezekane. Lakini maandiko inasema ya kwamba Elisha nabii alipofunguliwa macho ya kiroho, kumbe kuna macho ingine. Heri mtu yule anayetegemea macho ya kiroho, mtu asiyetegemea macho ya mwili. Gehazi alikuwa anategemea macho ya mwili, lakini Elisha alitegemea macho ya kiroho. Alipofunguliwa katika macho ya kiroho, Elisha akaambia Gehazi, wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale unayeona. Wale walio upande wetu ni jemedari, wale walio upande wetu ni Simba wa Yuda, wale walio upande wetu ni Kristo Yesu aliye hai, na yeye anaweza kufanya haya mambo yote, na wale wako upande wetu ni wengi kuliko hao we unayeona. Hii mwaka wa 2022 lazima mtu ainuke kiango katika imani ili aweze kuweza kuruka katika mwaka wa 2023 bila madhabahu, na lazima ufunguke macho ya kiroho. We uliye na maono, we uliye na ndoto, we unayenenewa kwa lugha, uache kuangalia na macho ya kimwili, wacha kutupiza kompas na macho ya kimwili, wacha kutupa rada na macho ya kimwili kama Gehazi. Angalia macho ya kiroho kwamba Mungu aliumba mbingu kwa siku sita, akaumba mbingu na dunia kwa siku sita. Hujiulize kwa macho ya kiroho Mungu aweza kufanyia nini kwa mwaka mzima? Wacha kuvuka mwaka wa 2022 ukaenda 2023 na madhabahu na maadui. Unaruka kwenda mwaka wa 20, wacha kuruka mwaka. Vile mwaka inakaribia, vile mwaka unaruka ndivyo unazidi kutupa memory, ndivyo unazidi kuzeeka akili, ndivyo unazidi kuzeeka mwili. Ruka mwaka ukifanya mahesabu, ninaruka mwaka huu wa 2022, lakini nikienda 2023 Lazima watu, maadui, watu wanayesikiza wivu, watu wanayenifinyilia, watu waliyenifunga, hizo vifungo, hizo laana, hizo madhabahu sitavuka nazo mwaka wa 2023. Kuna mtu ambao anaruka mwaka wa 2023, kile kitu atafanya ni kuweka ile mapepo ndani ya gonia, ijae ndani ya gonia ya kwanza, ijae gonia ya pili, ijae gonia ya tatu, avuke nayo mwaka. Utasikia akisema Happy New Year, lakini Happy New Year iko na ile madhabahu. Kama ni madhabahu za madeni, ameenda nazo zote. Kama ni madeni, kama ni madhabahu za umaskini, ameenda nazo zote. Kama ni madhabahu ya kutokuolewa, ameenda nazo zote. Kama ni madhabahu ambayo ni ya kufungiwa nyumba, ameenda nazo zote. Yaani kila mwaka yeye ameishi akiruka mwaka, lakini madhabahu ni yale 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 tu. Sababu ya kuangalia na macho ya mwili. Macho ya mwili ndio ituma Gehazi aogope. Macho ya mwili inakuweka uoga. Macho ya mwili inakuonesha hakuna barabara. Macho ya mwili inakuonesha bahari iwezi pasuka. Macho ya mwili ndiyo ituma wana wa Israeli waambie Musa hakuna makaburi huko Misri. Hiyo ni macho ya mwili. Lakini Musa alipofunguliwa macho ya kiroho, aliona akiwekelea rungu, bahari itapasuka na makuwe mahali pakavu, na wakapita katikati yao. Wewe lazima uinuke kiango tika imani, ujue ya kwamba kuwe na mvua, kuwe hakuna mvua, kuwe ni jangwa, ukifunga macho ya kiroho utaona Kristo Yesu amekuja kwa mkono wa kuume akuvukishe mwaka wa 2013 na maisha mengine. Nawe lazima uinuke kiango kingine katika imani. Baba, ni asante kwa neno lako. Falme, ni asante kwa sababu umeketi katika mahali pako pasirini pasipo dhambi. Hey Emmanuel, tusaidie kufunga macho ya kiroho na kuona mbali. Siwe kama Gehazi alikuwa anaona karibu. Falme wa mbinguni, macho ya kiroho huwa unaona mbali. Macho ambapo ni ya mwili huwa inaona mahali hapa, kile macho ambapo ni ya roho huwa inaona mahali mbali. Bwana Yesu, tuwezeshe kaa katika mapenzi yako, tusaidie mwaka wa 2022 kuondolewa umasikini, iwe ni mke akatolewa, iwe ni watoto wakatolewa, iwe ni washirika wakatolewa katika eneo hii, apelekwa kurudi ingine kwa uwepo wako iwa mighty. Jehova, usaidie kuamini kwamba macho ya kiroho iko na uwezo kuliko ya mwili. Macho ya kiroho iko na uwezo kuliko ya mwili. Anayesikiza neno hili, mpe ufahamu wa kuelewa kwamba macho ya kiroho iko na uwezo kuliko ya mwili, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Baba, tunakuomba usikubali zile madhabahu za umasikini zimetufunga miaka mingi, Jehova, kwa sababu ya kutokuelewa, usikubali tukavuka nazo, bali ukatuondolea ukaturehemu. Anaposikiza mwenye wote atakaposikiza neno hilo, mpe maarifa na ufahamu. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Jehova ni awalinde na wahifadhi, na hiyo baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli pamoja nanyi mnaposikiza hiyo neno. Asanteni.